Mwali wangu, wewe kuwa na amani. Mimi wala sifiki mbali, naishi hapa hapa. Ikifika hiyo kesho, wewe njoo tu nikufunde ufundike. Wewe njoo una baya. Mimi shogile wangu wote tumecheza kuanzia utoto. Vikopo tumecheza wote. Kimama mama kibaba baba tumecheza wote. Kwa hiyo nitakufunda ufundike, ukatulie kwenye ndoa yako. Na mimi ndo kungu wako hapa, sina baya, kungu wa kimataifa.
Yaani kwanza kungu mimi sina wasiwasi na wewe kabisa. Maana sifa nilizozisikia unasifika mtaa mzima. Na mimi kama nilivyokuambia huyo mwanaume mimi hapa ndo yani ndo nataka kunioa kabisa niingie kwenye ndoa. Sio mambo ya kuchezeana, ni nataka kunioa. Kwa hiyo nataka niyajue mambo.
Usijali, unajua wanaume wanapenda vitu vidogo vidogo hawa. Yaani mwanaume akishafika ile monile tu, unampikia zako vijindizi na nyama. Ikifika mchana unampikia zako kijiugali pale na kitembele cha kimariaya, unampikia na kibua labda chukuchuku, usiku umekala tena vizuri kajilimbwa salada wali mikande yake mishuzi tu hapo. Unafikiri mwanaume anachomoka vipi hapo? Anatoka vipi kwa mfano? Kwa hiyo nisikilize mimi kungwi wako. Leo umenikuta pana mambo mengi pale, kuna wake wenza pale wamekuja wale. Kwa hiyo inabidi niwafunde wale nao hapa inabidi waipate ndoa. Inabidi niwafunde wale niwamalize pale. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia uje lini? Uje kesho. Afadhali ungekuwa unataka kukaa pale kukaa hapa mimi ningekusaidia, lakini wewe unakuja na kuondoka. Njoo kesho.
Kwa hiyo mimi kesho mapema kungwi nije hapa.
Wewe kesho njoo hapa. Mapema tu nianze kukufunda ufundike mwali wangu.
Hapo sawa. Hela ile nilikutumia si tumemalizana fresh.
Yaani ile hela inanitosha, umeweza bila nguvu. Kesho njoo tu nije kupa mafunzo yako mwali wangu, wewe una baya.
Mimi kesho nakuja kungu mapema na kutegemea.
Usijali. Yaani katika hilo kuwa na amani kabisa, kungu wako sina baya mpaka sina baya tena.
Haya. Haya, bye basi.
Aya mwali wangu. Baadaini.
Pungasese, punga.
Mwali wangu asikwambie mtu, mwanamke ni jiko na hasa ujue kupika sio kukoroga. Sijui unanielewa eh? Pisha linaanza kwanza sasa tunaigiza sasa. Mimi hapa ndo tunafanya kama ndo mumeo, alafu wewe ndo nani? Ndo mke. Unajilimbwasa hapo. Kwanza hutaki kumwacha mumeo anajilimbwasa peke yake. Unabidi umlishe. Unamlisha huku usimkazie macho mumeo, unamlegezea macho. Huku unamlisha chakula. Sijui unanielewa eh? Kwa mahaba, kwa matashtiti yote. Akikohoa kidogo unamsogelea, unamwambia mume wangu, unampiga kidogo mgongoni huku. Kwa mahaba, sio unamtia ngumi kama mwanajeshi. Unampiga mume wangu, pole, jilimbwase. Huku unampa vineno fulani vya kumaba, unamwimbia mwimbia, unamfutafuta. Sijui unanielewa. Huku unakula sana, mimi huku nakuelekeza. Hapo mwanaume anatokaje kwa mfano? Anachomoka vipi? Akitaka maji, sio kwanza akitaka maji. Akikabwa labda na chakula, unachukua maji, sio unampa, unamnywesha. Unamnywesha taratibu. Unaambia mume wangu, pole, kunywa maji haya, chakula kishuke. Unamchanganya mwanaume, mwanaume kwa namna hiyo hawezi kuchomoka. Unanielewa kugu wako?
Nakuelewa.
Mimi nakwambia wanaume hapa walikuwa wanaganda, nakwambia mwali wangu. Kama nataka niloweshe simu toba bara binafsi. Walikuwa wanaganda hawachomoki hapa. Unamnywesha taratibu. Unaona eh? Mwanaume hapo hawezi kutoka. Hawezi kuchomoka hapo hata siku moja mwali wangu. Na mimi ninachokupenda wewe unanielewa vizuri. Na nakuambia hapa. Akishamaliza kujilimbwasa pale, unaambia mume, tuingie ndani nikakupe chakula cha ziada, nikakupe mabanda uani.
Hey.
Sijui unanielewa mwali wangu eh? Mwanaume hawezi kutoka.
Elewa.
Watu hawajui namna kuishi na wanaume, mbinu za wanaume hizi hawajui kuishi nao. Hivi mwanaume kama hivyo anatokaje? Mwali wangu akimaliza hapo na msinga singa mwenyewe kidogo, anachomoka vipi kwa mfano?
Haiwezi kuchomoka.
Na ananipigia huyu jamani. Mimi niko na mwali wangu namfunda hapa. Sio tena. Halo. We, nikome kidogo kidogo hadi uzoee. Unanipigia simu mzima mimi mzima inakuhusu nini wewe? Hali yangu wewe inakuhusu nini? Ili iweje kwa mfano? Mimi na wewe nisikilize, mimi na wewe tumeshaachana, sikutaki babu. Kama unataka kuulizia hali ya mtoto wako mpigie bibi yake kijijini. Mimi nawe baki tu kwa wazazi. Usinipigie simu. Wewe si una mwanamke wako mwingine? Koma wewe, niko mara moja hadi mara 100. Usinipigie mimi simu, mpigie nani bibi yake kijijini. Sitaki toka nalo juu, sitaki unieleze mimi.
Aka mwenzangu wewe. Kwenda mwana kwenda. Mwali wangu, hawa wanaume asikuendeshe. Wanaume hao ukiwaendekeza sana wanakupanda juu ya kichwa. Wanakueleleza. Unaona huyo kwangu mimi, nilimnywesha mpaka maji ya chooni. Nimemnywesha maji ya taka, matope nakwambia. Ndio anaelewa. Sasa kama hapa mtu nishachana ananipigia simu, oh, sijui mwanangu, sijui nini. Hawa wanaume hata sikuendeshe. Akikuchanganya unamchamba, anapambana na jua na mvuani. Sijui unanielewa mwali wangu eh? Lazima uchangamke mjini hapa, lazima udabuke. Muda mwingine wanaume hao ukiwa mpole mpole wanataka kuendesha. Ajili mbwasi hapo. Nafikiri somo limekuingia vizuri.
Nimekuelewa so.
Sasa nani? Mwali. Wewe hapa wakati unajilimbwasa, naomba hapo hata 2000 nikanywe bia hapo moja, nikanywe nikachukue zangu Bombadia.
Basi nitakuingizia kwenye simu maana sina hela cash.
Ah, kwa mimi niende tiketi kwenye kiti kirefu nikaagiza pale unaniingizia hapo.
Nakutumia hela.
Una baya mwali wangu. Basi ukimaliza kujilimbwasa hapo utafunga mlango, kesho mapema tukutane hapa nikuendeleze somo lako mwali wangu.
Sawa kungwi.
Umtumie basi sasa hivi hapa.
Nakutumia sasa hivi, mimi nitakutumia 5,000.
Ah. Ila 5,000 eh? Nakujua una baya. Ila kama ninavyokuambia, wanaume asikueleze. Yaani hata huko kwenye ndoa yako huko mwanaume akijichanganya mpe maneno yote mchape. Hakuna kumbakisha. Unampa maneno ya blue, ya pinki, mekundu yote. Hakuna kuacha kubakiza kibaya maneno.
Sawa kungwi.
Haya mwali wangu. Basi wewe jilimbwasa huyu fishi, mimi ngoja niende huko na jilimbwasa taratibu taratibu.
Pungasese. Punga.
Mwali wangu nimekuja nginja nginja hapa, ninavyokuambia hapo nyuma hapo kwa kina Mariam Kujela. Nimemkuta Mariam Kujela na mashogile wake wanakusema hatari, wanakusema Zai. Nikasema mimi Zai si mwali wangu. Nimekawachamba wote, nimewapa maneno jwani na mvuani. Nimewachamba, nimewabaruza nakwambia. Basi kila mtu kabaki uso mdogo kama kipindi cha shangingi. Mimi mwali wangu huwezi kuona nasema, alafu mimi nikakalia kimya. Nikasema siwezi kumiliki uchafu wa moyoni. Naenda kumwambia yote haya Zai walikuwa wanamsema. Mariam Kujela, udugu wako ukiwa na kidogo, ukiwa na kitu unamsaidia, lakini anakusema. Ah, mwenzangu, nikasema similiki uchafu wa moyoni, nimekuja kukuambia.
Sasa mimi Mariam Kujela hataki nisema mimi ana anachonisaidia, ana anachonizidi, hajanizidi chochote. Pale alipo ana mbele wala nyuma. Kwa mimi hata akinisema mimi sio level zake.
Na akuzidi kwa kipi? Akuzidi kwa rangi mama, akuzidi kwa uzuri. Mishale uliokopa wewe yake ikopa itamua. Anakuweza kwa lipi? Wewe uko juu, wewe uko viwango vya Bombadia.
Hapo sasa.
Anakuweza vipi mwali wangu?
Yaani hata anishughulishi.
Achana naye, muone tu kama zipezipe, kama mazipezipe wengine.
Mimi anishughulishi kungwi. Labda tu kama una topic nyingine kungwi wangu na kusikiliza. Ila habari za uombea kina Mariam Kujela mimi wale sio level zangu ushavukaga huko.
Topic nyingine ipo, lakini hiyo ndio ilikuwa ya muhimu na ya msingi, lakini kuna cha muhimu zaidi mwali wangu. Sasa mwali wangu ninavyokuambia hapa, nina shida hatari. Naomba ako kwa shilingi 15,000 tu. Na shida ya 15,000 tu. Mwali wangu. Alafu kuna mafunzo mengine sijakufunda, nitakufunda. Naomba kwanza shilingi 15,000 kwa mtu nikamalizana naye hapo. Alafu tamalizana kwenye mafunzo yetu.
Lakini kungwi, mimi wewe hela nishakulipa yote. Yaani kiufupi nimeshakupa hela mpaka ya ziada. Hapa juzi umenikopa hapa, umeniambia nikupe hela, sijui utanirudishia, sijui nini. Mimi nikaona sasa nisikudai ile hela kwa sababu wewe kungwi wangu nikusamee tu ile hela. Yaani nishakupa hela kibao. Hizo hela mimi natoa wapi? Kila siku ndio nakupa wewe.
Hivi mwali wangu unajisahau kabisa, unajizima data. Mimi nimekwambiaje? Nimekutetea, watu walikuwa wanakusema na kwambia maneno yote, wanakupa sijui paka mweusi aliojawa mikosi aonekane siku za kazi wala za mapumziko. Yaani maneno yote walikuwa wanakusema mabaya na machafu. Mimi ndo nimeingilia kati pale juu juu, nakwambia nimechamba wote. Kwa hiyo shilingi 15,000 tu unashinda kunisaidia. Mwali nani kungwi wako? Mimi wakati nimekusaidia watu walikuwa wanakusema pale. Tena mwingine mpaka nimesikia alikuwa anataka kuchota unyayo kujiambia shuzi la kungwi. Mimi ndo nimekusaidia, mimi ndo nimekutetea, nikamwambia we yule na kinga na chale mwili mzima yule, mkamguse yule.
Kungwi mimi nashukuru kwa msaada ulionipa kunichambia hawa watu, lakini kama nilivyosema mimi wale hawanizidi chochote wala hawanibabaishi. Kwa hiyo kama umewachamba umenisaidia mimi mwanafunzi wako nashukuru. Kwa swala la hela kungwi wangu mimi sina. Hapa nilipo nimebaki mweupe, najiandaa kwa ajili ya ndoa yangu tu. Nitafute hela ya mambo mengine, lakini hela kwa ya kungwi mimi nishamalizana na hela nyingi sana mimi nishakupa wewe, nyingine mpaka nimekusamehe.
Hapo si una akiba ya ndoa yako? Basi katika ndoa yako naomba nipata shilingi 50,000, achana na 15,000 mwali wangu. Nataka niende nikafanye uchafu wangu huko, ufuska wangu hapo ndevu baa.
Kungwi mimi hela sina, sikuongopee, sina hata 100. Anayeshikilia hela za mambo ya shughuli mwingine mwenye kamati yao. Mimi hapa akiba zangu zote nishamaliza kwako wewe. Sina hata kitu mweupe.
Mpigie basi simu kama yuko mbali, atume hata maokoto mwali wangu.
Hebu angalia mimi nimekutetea kwa namna gani? Eh? Napambana mimi kama damu yako. Watu wanakusema, mimi nakwambia mimi na mimi nimewachamba, nimewapa maneno yote. Mimi hapa mimi kungwi tu, lakini nimesimamia vitu kama hivyo. Nimesimamia kucha kwenye shughuli sio alikwa. Eh? Wewe kuweza.
Kungu, mi kungu hapa sina hela. Labda sijui nikipata nitakutafuta, lakini hapa sina hela. Sina hela mimi hapa mweupe unavyoniona. Hela nishakupa kibao.
Hela hizo kibao umenipa mamilioni bwana na wewe. Sasa kama una hela wewe unaniambia mimi ili iweje? Kofu nini tu?
Pungasese, punga. Pungasese, punga. Pungasese, punga.
Niambie umenisimamisha una shida gani? Huko nilipotoka kuna mtu kashanivuruga nakwambia, na wewe unataka kuniambia nini?
Nisikize bwana Pungasese. Hebu shika kwanza 5,000 kwanza.
Mambo niyapendayo hayo. Mambo niyapendayo. Sijauliza hata ya nini?
Sasa hiyo hapo Pungasese hiyo ni ya samahani kwa kusomesha barabarani. Unaelewa? Cha pili Pungasese, pale mtaani kwako pale kuna pisi fulani hivi, kuna ua fulani ambalo linakujaga sana pale kwako pale.
Mwali wangu anaitwa Zai, wala usipate shida kujielezea sana. Usipate shida kujielezea sana kama dalali wa mabasi ya mkoani. Mwali wangu ule. Na kama unamtaka umempata. Umeshanipa shilingi 5,000 hapa umenitia nguvu. Kwa hiyo yule mwali yule, yani tuseme uko naye na unabaruza naye. Nimecheza naye yule tangu utotoni. Tumecheza vikopo wote, tumecheza sijui kigaligali wote, tumecheza kibaba mama kibaba baba wote. Ananisikiliza pepe. Kwa hiyo pale umempata. Ondoa wasiwasi, ondoa shaka.
Pungasese, katika siku ambayo umeweza kufurahisha moyo wangu. Leo Pungasese umeufurahisha. Na pale sasa inapo nikimkamata kabisa akawa pembeni yangu hapa. Beneti yangu nacheza cheza kiuno kile. Nacheza shanga njegere kile. Mama yangu. We! Haki ya Mungu vile. Nakupa laki hizi. 200,000 taslim pesa nakupa.
Yaani ulivyoniambia 200,000 nakwambia vinyoleo vyote vimesimka, vinyoleo vyote vimesimama. Jioni ile tu nakuletea ule mtoto. Andaa 200,000 yangu, unabaruza jioni ile tu unabaruza ule mtoto. Ananisikiliza vipi? Kwa hiyo wewe jiandae tu. Silimlete kwako.
Utampeleka wapi? Na penye hapa kuna
Ni wewe tu uniambie vichakani, nimlete vichakani, kichochoroni, sijui gesti, sijui ni wewe tu uniambie popote unapotaka mimi namleta.
dada yangu dalali wa mahaba, dalali wa mapenzi.
Kungwi kama kungwi.
Niletee mtaani kwangu. Na ukifika tu pale nakuchapa 300, sio 200,000 tena. 100 ya usumbufu, jua kali, unaelewa? 200,000 ya kazi yako ambayo umeifanya. Unaelewa? Sina shida na kwa pisi kama zile pale zile.
Aina manyepe manyepe, niandalie pale na mzinga. 300,000 yangu niandae na mzinga, nikishamaliza kuchukua nikishachukua 300,000 yangu naenda zangu kule, naanza kuchamba koo pale pale. Andae 300,000 yangu, nachelewa kwanza hapa.
Sasa Pungasese, hayo ndio majukumu yangu mimi mwanaume. Natafuta pesa kwa ajili gani? Nihudumie pisi kama zile sasa.
Sasa ngoja nikazungumze naye kungwi. Nikazungumze naye mwali wangu yupo nyumbani hapa. Muda huu yupo nyumbani hapa anavyokuambia nimechanganyikiwa vipi. Naenda kuongea naye nakwambia namleta nyumbani kwako.
Sawa. Sawa, nihakikishie unamleta kweli geto?
Hilo ni jibu, sio swali. Kama kuna kingine sema, lakini kama ni hilo hakuna shida.
Mimi hapa nakupakia mkongo sasa hivi.
Ni wewe tu mpakie mkongo, mpakie Msomali, ni wewe tu.
Kwa hiyo ni hivi tu.
Nakuletea hapo mwali huyu. Kupambana mapambano mi siwezi. Ai, Medi huyo.
Niambie.
Yule mwali wangu amekuelewa. Nimemuonyesha tu picha yako, kachanganyikiwa, kapata lutwitwi.
Ah.
Nilikwambia yani pale upate shida.
Ah.
Ananisikiliza mimi ule mpaka ananisikiliza tena. Ananisikiliza kuliko anavyomsikiliza mama yake. Kwa hiyo amekupenda yule mwali ni wako na unabaruza naye.
Unajua?
Mpaka mume wake anaenda kumuona, achana naye kwa ajili yako.
Acha masiara.
Unauliza una lutwitwi. Mwali amekuelewa.
Yaani hivi unajuaga kunifurahisha sana unajua. Huu mguu huwezi amini ulikuwa ni wa kwako. Na hiki kipochi hiki. Sio nakiita kinini wenyewe.
Hivi wanaita vinainai. Ndio mnunulia, ndio mnunulia.
Nimemnunulia.
Hey.
Wewe unajua kwamba ule mtoto mimi nimempagawa.
Yaani
Alafu sasa ukitaka ili nikufurahishe zaidi, kesho sasa naleta miperfume.
kipambe hiki kipochi, yani pambe mpaka pambe tena.
Si ile deodorant ile ya kwa pani ile, sio anasema wanja, sio wigi.
Utamwandisi mgomba ataka malezi lazima uhudumie pale. Na hivi ndio unavyozidi kumchanganya. Nikimpeleka kipochi hiki mama, atazidi kuchanganyikiwa, atazidi kupagawa, atazidi kukuulizia, atazidi kukupenda. Kwa hiyo wewe nisikilize mimi tu, kungu hapa kama kungu wa mtaa hapa nakwambia. Mwali umempata. Mwali umempata Medi. Niandalie tu hela yangu hapo. Sijui kama unataka kutindua lini.
Kama unataka kumtindua kesho kutwa mama, umtindue kesho, umtindue leo, sijui. Ni wewe tu.
Sikiliza, kama inawezekana leo mtu afanyiwe leo leo.
Kimenidamshi?
Oh, uzani atachomoa hapo. Sasa ulize hilo hiyo kwanza, hilo wigi mwenyewe naenda kuchukua duka gani? Kwa Jonijo.
Sasa basi ilo wigi hilo niletee leo jioni ile.
Eh.
Na leo leo jioni ile unabaruza.
Basi sawa. Sasa hiyo pochi mimi si ndo nimpe mwenyewe ndo kumpa yeye.
Wewe umeshaleta pochi kwa kungwi. Namfikishia pale mwali wangu, muda huo alikuwepo hapa nyumbani ila ametoka. Akirudi tu hapa nampa pochi, namwambia maneno mazuri pale, namwambia kama alikuja bwana kaka wa makumbusho hapa yule mfuga ndevu.
Ndio.
Kwa hiyo usimwelete ugaega, usilete ubabaifu.
Eh.
Hana baya yule ananisikiliza mimi kama anamsikiliza mzazi wake.
Basi sawa, hamna shida.
Jioni ile tujiandae kutindua.
Au sio?
Ha, unauliza wala lutwitwi.
Ah, wewe tena ukoseagi.
Baadaye ni basi. Haya.
Wanawake tena. Basi sasa baadaye.
Haya Medi.
Ah, poa poa, haina no.
Nyosonyo. Ati nimpelekee mwali, nimpelekee mwali na wazimu, nimelogwa. Labda nimechanganyikiwa na majambo ya shuzi la kungwi. Na navaa mwenyewe, Kipochi natamba nacho. Na baruza nacho mjini hapa, Akileta perfume na kikata kijesho changu cha malemba urithi shamba. Deodorant najifuta na deodorant mama. Ndo lako kungwi hapa, kungwi wa mchongo. Yaani pambe tu. Hey! Jamani kwa kungwi raha unaletewa tu vitu unatamba.
Pungasese, punga.
Hivi nyewe mnanichukuliaje mimi? Eh? Sinaongea naye dada. Mungu wako kwa wapi?
Sasa kwangu mimi nakaa naye natembea naye.
Ina maana zawadi mimi ninazozitoa ina maana kwako hazikufikia au unajifanya kama unajipagawisha pagawisha kama mimi unijui, si ndio? Mimi sinaongea na wewe au? Afu ndo nini mimi kunishikia kiuno?
Kaka usinichekeshe. Kwanza eka pause kwanza. Yaani zawadi ambazo unazitoa kwa nani sasa? Maanake hizo zawadi hizo zije kwangu mie mimi wewe ndugu yangu, mimi wewe, yaani sijakuelewa.
Hujanielewa? Sasa leo utanielewa. Mimi kila siku nampa kungwi zawadi akuletee wewe. Alafu leo unaniambia kwamba zawadi akuletee? Eh? Na isitoshe kuna mali kibao mimi nampa, pesa nampa. Yaani si yaani takataka chungu nzima ili mradi akuletee wewe. Alafu sasa hivi tu uniambie kwamba eti wewe akuletee.
Kwa hiyo subiri, huyo kungu mnapeana hivyo vitu aniletee mimi katika mazingira gani? Yaani wewe kwangu mimi unataka nini mpaka umpe kungu zawadi aje kuniletea mimi? Na kwa nini usiletee mwenyewe mpaka umpe mtu?
Mimi si mpenzi wako mimi au?
Mpenzi wangu? Ha!
Kwa hiyo ina maana mimi unijui tena.
Haya ni maajabu. Wewe kaka, mimi na wewe tushie kusimama kama hivi ukaniambia dada nakupenda.
Ah, mimi si niambia umenipenda.
Nimekupenda mie wewe.
Eh, wewe kaniambia mimi kwamba amekuonyesha simu, picha yangu, ukanipenda, ukanilavu, sasa mimi ikabidi nitoe matumizi.
Lo, kumbe dunia bado iko nyuma eh. Maana naona inaenda mbele kumbe bado iko nyuma. Yaani wewe utoe vitu kwa kuambiwa kwamba eti amekutu kwa kukubali bila haujaonana naye uso kwa uso. Mimi nikukubali wewe yani kwa kuona picha yako tu kwa sababu wewe nani? Diamond, Harmonize.
Dada, dada, wewe ndio uko nyuma.
Au
Sasa hivi mapenzi kwenye simu. Wewe ndio mambo ya kishamba wewe.
Zai huyu nani?
Eh? Uangalie naye huyo.
leo nimeanguka upande mbaya.
Mbagala mbagala huyo.
Na wewe umekuja kabisa kama vile unanijua sana sasa hivi. Haya wewe nani mwenzangu tuanzie hapo. Wewe nani?
Kwa hiyo umekaa na kibasa chako kisha sharobaro iko hapo iko na tatalila nyingi au vipi? Zai mimi nagaramia unajua. Punga sisi kila siku lazima aje kuchukua 30 pesa kila siku ya Mungu. Alafu wewe unaona kama mshamba kama ua.
Oa wewe sikiliza. Mimi mwenyewe nahudumia hapa.
Hebu nisikilize, naomba nisikilize ni wakina kaka.
Wewe vipi baada ya kuongea na mwanaume mwenzako mimi nikajua wewe mume wako kumbe sio mume wako pia.
Hebu wewe ulishaongea sana. Hebu tulia. Mimi mnaponiona ni mwanamke wa mtu, nina mwanaume wangu ambaye ananipenda na mpenda, ambaye yuko hapa kwenye moyo wangu, na siwezi kumsaliti mume wangu kwa staili ambazo mnaniletea nyinyi.
Oa.
Alafu mimi yani nyinyi mtu akitokezea mfano papo akiangalia hivi, mnaonekana wanaume wajanja, kumbe kichwani hamna kitu.
Unamsikia lakini anachongea huyo. Oa balia, balia unamsikia anachongea huyo.
Yaani punga sasa ndo anawadanganya nyinyi. Mumpeleke kwa
Nisikilize.
Unamuelewa lakini anachongea huyo.
alafu kasema mama yangu yule. Hey.
Nisikilize. Zai mimi hapa sichekeshi, unaelewa? Mimi sitaki na kimya, unaelewa? Sitaki na wote, na wenda wangu moyo. Zai wewe mama.
Wewe kwanza
Ah ah, sikiliza.
Una mshikaji mjomba wewe kama ipo
mnaniumiza.
Ah, sikiliza.
wewe nini wewe?
Wewe baada ya kuongea na mimi mwana, hii angalia huyu.
Mjomba
Oya, hebu sikia.
Hii.
wewe, sitaki dharau mjomba wewe,
Unataka samani.
Hii. Wewe mimi uniumize mimi tena, mimi nikiwa nahudumia hapa.
nitakuumiza. Wewe nani?
Piganeni, piganeni, lakini mimi sina chenu na wala siwajui.
Wewe nini wewe?
Tena mnikome washamba wakubwa.
Wewe nini? Yaani wewe mimi unitishie mimi?
Mjomba wewe
Tena
Mimi shamba.
mshamba. Twende kana Zai.
mnikome, narudia tena nyinyi.
Ah, sikiliza. Wewe sikiliza, sikiliza.
Mjomba wewe, kwani unataka nini mjomba sio tuende huko?
Tena mnikome. Piganeni, mnikome.
Hii. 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 Angalia wewe.
Kwa hiyo kungwi unachukua hela za watu mitaani kwa ajili ya kunidalalia mimi. Wewe ni kungwi au kuwadi? Maana niulize kwanza. Wewe kungwi kuwadi?
Hiyo vyote nasimamia hapo, kwenye kuadi pia nipo, kwenye kungu pia nipo. Alafu kwanza, yani wewe umezunguka kote, hujaona makungu ya maana mjini hapa moja kuja kunifuata mimi. Mimi na ukungu gani? Mwenyewe hapa kwangu ananishinda, natafuta kungu wa kunikungwa. Alafu mimi mwenzako anakuambia nishashika ndoa 64. Hiyo ya 64 ndio mara ya mwisho nimeachika mwaka jana. Kwa hiyo nakwambia mimi sina kwanza cha ukungwi, wala siujui ukungwi, wala sina, yani sijui chochote kuhusu ukungwi.
Kwa hiyo umeona ili uishi mjini ule ni kutapeli watu, si ndio? Kwanza umenitapeli hela zangu. Nimekubali, nimekusamea hela zangu ulizotapeli. Bado unachukua hela za watu. Mimi nikipita mtaani nafanya kukimbizwa na wanaume, nakwambia nyuma nyuma nafanya kunikimbiza kwa sababu ya wewe. Unataka nibakwe mitaani kwa sababu ya kula hela za watu?
Hata kama ukibakwa, si mazoezi, unafanya mazoezi siku moja moja, kwani kuna shida?
Ah, koma. Kama wewe ndio mazoea kubakwa ni wewe. Mimi kubakwa sijawahi. Mimi nataka niolewe. Si unanielewa mambo hayo siyajui.
Nisikilize bwana. Bwana, kama ulikuwa unajua mimi ni kungwi, yaani hapa mavagala mavagila. Mimi sina ukungu wowote, mimi mwenyewe mtoto wa mjini tu hapa. Na tumekutana kimjini mjini, hivyo usaruke hapa kama sijui mlevi alochanganya pombe. Njoo taratibu dadia. Maana mimi unavyotaka nataka na unavyotaka pia napenda. So shida zangu mimi.
Na mimi nakwambia hivi, kama ulikuwa unaona mimi mnyonge ninapokuja hapa na inama kama kondoo, usifikiri mimi nimepoa. Sijapoa. Hela zangu utarudisha na zile hela za wanaume ulizokula utarudisha hela za watu. Maana wenyewe hawaelewi. Yaani hapa jiandae.
Fanya na kutazama, unachelewesha nini? Fanya timiza unyama, tia ulimi puani.
Sasa nakwambia hivi, hizo nyimbo zako za kale unazoniimbia, hayo mashairi yako zilipendwa, hazinishtui wala hazinikorofi chochote. Mimi nachotaka hapa hela zangu. Napokuambia hapa leo patachimbika. Mimi nachotaka unipe hela zangu ndio nitaondoka. Kama ulijua mimi nimepoa, mimi sijapoa. Kama ulikuwa unaona mimi mwali sijui ambaye ndio nimeanza leo mambo haya, mimi mwenyewe sio taila kama hivyo. Nataka hela zangu.
Yaani nakwambiaje, utajua yule kama maharage mboga kiungio cha makande. Yaani mimi nakwambia kwanza sina ukungwi wa aina yoyote hapa mjini.
Hey.
Mimi mwenyewe matapeli kama matapeli wengine. Na kuolewa utakuwa wewe. Ndio imemshinda Zailisa kwa Manara. Wa kuolewa utakuwa wewe. Mkae kwa utuo bwana, ukae tako moi moi kabisa. Wa kuolewa sijamuona hapo.
Wewe unipe hela yangu. Yaani hapa leo mganga sijui afe. Kipa afanyaje lakini hela yangu ipatikane. Nataka hela yangu.
Mwali, Mahidiha, usinichukulie kibetabeta. Yaani mimi hela sina na kuolewa hapa sijamuona. Na niko vyede lolote unalotaka niko vyede, unavyotaka nataka, unavyotaka napenda. Sio shida zangu.
Ah, hujanijua. Sasa nataka nikuonyesha kama mimi mtoto wa mjini.
Nini?
Nataka hela yangu.
Nini?
Nataka hela yangu.
Ngoja ngoja kwa
Pungasese, punga,